Itifaki za mchezo wa soka zinafuatwa kama ilivyo kawaida, bendera ya Kenya Police ikiwa inapepea kweli kweli. Salimiana na Pilato wa michezo ya siku ya leo, napata picha ya kumbukumbu kabla ya kuweza kuanza mchezo wa siku ya leo. Lakini kikosi cha Kenya Police, kama ni mwanajeshi basi huyo ni ndugu yako, lakini kikosi ambacho Anthony Kimani anakwenda kugusa uwanja na kuweza kupiga sala, anaangalia kronomita yake, kisha muda huo huo anapuliza kipenga
Fundi manake leo wanamkosa. Tazama hapo awali alikuwa ameenda juu Omar Mbarak, lakini akampa mgongo tu.
kuangalia ilivyo, anaupiga mrefu kata Steven Ochieng
Ilipigwa kwa uzuri naye Rashid Toa huyo, lakini tayari alikuwa amemsoma kipa yule.
anatizama kwa kuweza kuupiga mpira ule, anajaribu kuleta kwa chini. Tito Okello unakatwa, anaupiga mrefu Steven Ochieng anaukatwa kwa mara nyingine. Zarfko Logarusic leo amekaa, mechi ya juzi alishindwa kukaa kabisa amenyanyuka. Sijamaliza kauli yangu natuweka katika majaribu
Tazama Tito Okello kama anajitafutia nafasi ya kuachilia shuti, lakini
kwa faida ya Kenya Police na kwa faida yake. Wanawaza Francis Kahata Nyambura unakwenda nje, haijazaa matunda katu.
ilikuwa ni hesabu nzuri, lakini mwisho wa siku Francis Kahata angetafuta engo nyingine. Francis Kahata wa Nyambura geuza ngazi hivi.
Kwa hivyo atakuwa na kazi ngumu Toha kuweza kutumia akili yake na kutojifungua. Kenneth Muguna Mugambi anaondoka anavyotaka, tafuta Clinton Kinanga. Ngoti.
Walishirikiana kwa uzuri sana ubavu wa kushoto. David Owino akamwandalia pasi nzuri sana Kenneth Muguna, lakini kama anamaliza kutumia gula kila kushoto Clinton Kinanga, mpira ukaishia kulamba nguzo na kutoka nje. Kwa hivyo nafasi ya kwanza hii angalau tunaona
Mchezaji wa kitambo wa klabu Mathare United AFC Leopards. Mchezaji wa kitambo wa klabu Mathare United AFC Leopards. Kimeharibika cha Kimbarak Omar, anatafutwa Kinanga sasa. Clinton Kinanga anamtafuta Tito Okello, nafasi kwa Kiambolo. Anazidi kufanya kazi kuntu kabisa.
ililetwa pembeni naye Clinton Kinanga, lakini shuti lake David Owino Ambulu, timing nzuri na umakini sana Stephen Ochieng.
Chezewa visivyo na Tito Okello,
Tito Okello anahakikisha kuwa Brian Birge na pandi, lakini
ikiwemo shirikisho la soka humu nchini. Lakini hawa ni mashabiki kwa mbali, unamwona Chemtai Ochieng.
nafasi hiyo David Owino Ambulu, lakini kwa umakini sana top keeper Stephen Ochieng anawanyima nafasi ya kupata goli la mapema, magoli la kwanza timu hii.
Mashabiki hao kipiga magoma kuweza kuwatia hamasa vizuri. Mushiri Boniface. Edage anajaribu kuenua juu kule, lakini Benjamin Hayembe anasema bas 45 na zile tatu za ziada. Amekuja na moto kwelikweli. Hilary Simiyu anagusa mpira kwa mara ya kwanza. Karibu popote pale ulipo. Hii ni sauti ya Ali Salim, niite bega za kupitika nikiwa naye Charles Onyango pembeni kule vizuri.
Mie
Simiyu Hilary unakaa salama kwake Patrick Matasi. Njano ya kwanza ya mchezo inakwenda kushuka kwake Ibrahim Shambi.
kaishia kumtendea madhambi mchezaji Tito Okello.
Naweka chini tu, Kenya Police wanaanza tena walipoachia. Pembeni kwake Baraka Badi Edage. Jaribu kuingia Baraka Badi, leta cross, nashuka kwake Farajo Minde. Francis Kahata Nyambura alikuwa anauondoa Farajo Minde, ukamgonga Francis Kahata Nyambura. Steven Ochieng anashindwa la kufana, nyanyavu zile za wanajeshi zinatikisika. Farajo Minde anajiuliza ama ningelimchenga.
Walikuwa wamejenga mashambulizi kwa uzuri sana. Baraka Badi Edage Akapiga cutback nzuri ikaondolewa, lakini Faraj Ominde kama anauondosha hivi anakutana na mguu wake Francis Kahata wa Nyambura, na mwisho wa siku basi anapata salams kwa mara ya kwanza kabisa mchezoni Stephen Ochieng. Francis Kahata wa Nyambura,
Boniface Muchiri anaimimina nzuri, Matasi anaigusa nafasi, kosa utulivu Masinde, hisia maumivu, lakini anasema niko tayari, tutapambana tu.
ilikuwa nafasi nzuri ikaishia mguuni pake Alex Masinde, lakini fanya kazi kubwa sana beki David Owino Ambulu kwa kuweza kuzuia mpira wake Alex Masinde.
Alvin Mangeni anaondoka uzuri, anachezewa madhambi Alvin Mangeni. Abud Omar Hamis, Abud Omar Hamis anamduaza kabisa Stephen Ochieng. Anamwambia this is job. Ah, jamani, raha paka basi. Abud Omar Hamis, bao zuri kweli kweli, na kutizama nyavu zake mashabiki wa Kenya Police. Anasema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika baraka za Mola Maulana. Alipiga fataki zuri kabisa Stephen Ochieng, alijaribu lakini wapi, mikono inakataa, ila nafsi inatamani.
Pale pale tunasema ameipenda hiyo Stephen Ochieng. Abud Omar, free kick tamu sana hiyo.
Alishinda dhidi ya Nairobi City Stars. Wanaanza vizuri pembeni kule.
Walikuwa wamejiamini kwa kuanza ngoma nyuma Patrick Matasi na mwenzake David Ochieng, lakini wakapoteza mpira, na kama angemakinika kidogo Boniface Muchiri, basi angepiga minus nzuri kwa Benjamin Murimi ambaye tayari alikuwa katika eneo zuri la kuachilia fataki, lakini kazi kubwa ameifanya Abud Omar na mwenzake David Ochieng kwa kuweza kumzuia Boniface Muchiri. Maji ya mwazidi ya unga.
Wakati huo huo, Pilato wa mchezo wa siku ya leo Benjamin Hayenje mwenye umri wa miaka 39 akitoka maeneo ya Kitale anamaliza mechi, lakini yote 9-10 inakamilika mechi hapa. Kenya Police mabao 2, Ulinzi Stars 0.
Azam TV, burudani kwa wote.